Toka kule pia Musa alipoinuliwa kuwatoa kwenye destiny yao ilikwenda kwenye nchi ya nini? Ya ahadi ya maziwa na asali, lakini wakakutana na bonge la bahari. Inaitwa bahari gani? Bahari ya Shamu. Na yenyewe ni jaribu kwao, lakini Mungu alijua na aliruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua toka mwanzo kwamba hawa watu ili wavuke lazima wapite kwenye hii bahari. Likaonekana ni jaribu kubwa. Watu wengine wasiojitambua wakakata tamaa, wakamwambia Musa, unaona sasa tutakamatwa hapa, Farao anakuja na jeshi lake. Kwa nini ulitutoa kwa Farao? Bora ungetuacha utumwani. Mwambie jirani yako, kataa kurudi nyuma, kataa kukata tamaa, kataa kurudi nyuma. Nemba lile pambio, mwambie Farao
Nimeokoka, sitarudi
Ehe, tena Misri naenda Kanaani. Mbona umerudi Misri? Mwambie jirani yako, mbona umerudi? Jana umesema uongo, juzi umetukana, leo asubuhi hapa umeshagombana na mtu, sasa hivi uko kanisani unawaza mambo ovyo ovyo. Mbona umerudi Misri? Nikukabidhi kwa Farao tena? Bwana Yesu asifiwe. Wale watu jaribu likawa zito, wakatamani warudi utumwani. Wewe na mimi siku ya leo inawezekana unapita mahali pagumu, jaribu lako limekuwa zito, ukasema bora niache wokovu. Kwa namna hii ni bora nirudi nilikotoka, kwa namna hii bora nikafanye mambo yale ya zamani. Lakini neno la Mungu siku ya leo ni kwa ajili yako, kwamba majaribu yamezingira hatima yako, ni lazima ufanye nini? Upambane, na Mungu anajua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wana wa Israeli walivuka hawakuvuka? Mungu alifanya muujiza hakufanya? Kama alifanya kwao bahari ikapasuka, kwako wewe ni jambo gani litashindikana kwa Mungu? Umekutana na bahari ya Shamu wewe? Ulishawahi kukutana nayo? Kwa hiyo tatizo lako ni dogo sana. Mwambie jirani yako jaribu lako ni jepesi mno, tena ni dogo sana mbele kwa Bwana. Hawa ndugu wanyakuwa wametuimbia, wakafika jangwani kwa sababu ya manunguniko na ujinga ujinga, nyoka wakawainukua wakawauma kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hilo pia Bwana aliliruhusu. Wakaumwa na nyoka vibaya, wakaambiwa dawa yao ni nini? Ah, Bwana wanakuwa wameimba sasa hivi hapa. Walisema dawa yake ni nini? Musa aliwaambia afanye nini? Musa akatengeneza nyoka wa shaba akamweka juu, akamwambia ukiumwa na nyoka, yani usimwangalie anayekuuma, angalia nyoka wa shaba ndio unapona. Ukishangaa shangaa unaangalia nyoka wa chini unakufa, na wengi walikufa. Muulize jirani yako, nyoka wa shaba sasa hivi ni nani? Je, unapoumwa na nyoka na uongo na visa na hila unaangalia wapi?
Yesu.
Si kweli mnaangalia ongo. Amenisema kweli, yaani nitafanyaje? Yaani anipendi, amenitukana, amenifanyia nini? Angalia nyoka wa, angalia msalaba wa, angalia msalaba wa. Hapo ndio penye uponyaji. Ukizidi kuangalia wachawi na wabaya, utaangamia, utapoteza hatima yako. Uko tayari kupoteza hatima? Kwa nini? Kwa sababu Yesu nyoka wa shaba yuko wapi? Msalabani kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Toka umepata jaribu lako, umesongwa na mambo mengi. Mara ngapi umesema ngoja nikuangalie Yesu, kwamba jaribu hili Yesu siliwezi, ni wewe peke yako uniwezeshe, maana wewe ni zaidi ya nyoka wa shaba. Nyosha mkono wako kama ulishamwambia Bwana Yesu namna hii. Ni wachache. Hebu nyanyua mkono wako sasa, elekea msalabani. Siku ya leo nyanyua mkono wako, elekea msalabani kwa moyo wako wote na kwa imani. Sema, ee Bwana Yesu, wewe ni zaidi ya nyoka wa shaba, umeinuliwa juu sana, ili kila atakaye kuangalia asiaibike, bali apone tena yavushwe. Ee Bwana Yesu, ninalo jaribu, ninao uadui, nimepata shida na maumivu mengi. Siku ya leo siangalii nyoka yule, siangalii uongo ule, siangalii magonjwa yale, ninakuangalia wewe Yesu, nipate majibu toka kwako, maana jaribu hili limenitesa muda mrefu. Wewe Yesu uliyesema, njooni kwangu nyie wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na Kuja na furushi langu siku ya leo ninalitua kwako ili nipate pumziko. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nimeamini, nimepokea katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kule jangwani kulikuwa pia na njaa na kiu, kwa sababu ukisikia jangwa manake chakula ni haba na maji ni haba, ila jua ni kali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli wakatembea miaka mingi, wakamnung'unikia Musa, ona sasa tuna kiu, wala hamna maji penye maji. Ona sasa tuna njaa, wala chakula hakuna. Sasa Musa akasema hili tena ni jaribu lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani siku ya leo nyumbani kwake ameamka anasema humu ndani hakuna chakula kabisa? Hasa wale wenye familia tunaanza kujitegemea. Hao wengine wao wanasubiri kengele tu, hawaulizagi kuna chakula hamna chakula. Kengele tu ikigonga wanajua hiyo ya wapi, ya dining. Sisi ambao ni watu wazima, ambao tuna familia, ambaye anasema wiki hii nimehangaika. Kuna mtumishi mmoja jana amenitumia message, mtumishi, wiki hii sijui imekuwaje, hata 10,000 sijaiona mfukoni wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jaribu. Ukikosa 10,000 manake chakula ndani shida, na saa nyingine maji pia ya kununua. Unaanza kugombana na watoto, msioge maji mengi, kikopo kimoja kinakutosha. Hiyo yote ni kwa sababu pana uhaba wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe.